Ni mazoezi makali sana ya kijeshi, ndiyo ni Urusi imeamua kweli. Ni bahari zaidi ya tatu, yaani ni bahari zaidi ya nne. Tuko katika bahari ya Pasifiki, tuko katika bahari ya Arctic, hatujaisahau bahari ya Mediterranean, hatujasahau bahari ya Caspian, tutamalizia na bahari ya Baltic. Ni Urusi ikiwa na meli za kivita zaidi ya 400, ikiwa na ndege za kivita zaidi ya 120, ikiwa na wanajeshi zaidi ya 90,000. Ndiyo, kuna pia nyambizi za kivita, zote zimejiunga na mazoezi hayo. Mazoezi haya yanalenga kitu gani hasa? Vladimir Putin, hebu weka wazi. Putin anabainisha wazi wazi kwamba mazoezi haya yanaitwa Ocean 2024 na yameanza leo siku ya Jumanne. Amesema kwamba madhumuni ya mazoezi haya ni kutathmini utayari wa mapambano ya jeshi la wanamaji la Urusi pamoja na jeshi la anga la Urusi. Wanaangalia uwezo wa kupambana, wanaangalia utayari wa mapambano kati ya majeshi hayo na ni jinsi gani yanavyoweza kushirikiana. Ushirikiano kati ya majeshi hayo uko vipi? Putin alibainisha hayo. Ameweka wazi kwamba katika mazoezi hayo pia wanashirikiana na China. China imeleta vifaa vyake pia, japokuwa ni vichache. Ndiyo, China imeleta meli 4 za kivita. China imeweka ndege 15 za kijeshi. Ndiyo, ina pia watu wake pale. Kuna makomando wa China wanahusika katika mazoezi hayo. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imechapisha video ya mazoezi ya Ocean 2024. Katika video hiyo kuna meli za kivita. Meli zinaonekana zikirusha makombora ya hatari sana. Siwezi kuweka video hizi kwa sababu ambazo nilishawahi kuzibainisha. Bado mambo hayajakaa sawa, lakini kweli ni hatari sana. Kombora linarushwa ya ni Kalibr. Yanarushwa, yanagonga mpaka kilomita 800. Wanasema wanajiandaa kwa uchokozi, wanasema wako tayari kwa lolote. Moscow inapanga kuzingatia na kuimarisha ushirikiano wa kijeshi na mataifa rafiki. Ushirikiano kama huo unapata umuhimu hasa hasa dhidi ya historia na mvutano wa kijiografia unaokuwa, aliongeza Vladimir Putin. Amesema kwamba Marekani inajaribu kudumisha utawala wake wa kijeshi na kisiasa duniani kwa gharama yeyote ile. Putin alionya. Marekani inaitumia Ukraini kwa nia ya kuleta ushindi wa kimkakati dhidi ya Moscow. Lakini Marekani pamoja na satelaiti zake wanajihararishia uharari wa kuwepo kijeshi huko Ulaya, huko Arctic na huko Pasifiki. Kwa kisingizio gani hasa? Kwa kisingizio kwamba zinapambana na Urusi na China ambazo zinaboresha uwezo wake, ambazo ni tishio kwa taifa hilo. Kwa mujibu wa rais wa Urusi, Washington na washirika wake wanazungumza wazi wazi kuhusu mipango yao ya kupeleka makombora ya masafa mafupi na makombora ya masafa ya kati. Makombora hayo yanapelekwa wapi hasa? Wanasema kwamba makombora hayo yanataka kupelekwa magharibi mwa Pasifiki. Wanasema kwamba makombora hayo yanataka kupelekwa kwenye baadhi ya mataifa yaliyo katika eneo hilo. Amebainisha kuwa Marekani inataka kupata faida kubwa ya kijeshi kupitia hatua zake za uchokozi na hivyo kuvunja usanifu uliopo, usanifu wa usalama, usanifu wa usawa na usanifu wa usawa wa madaraka. Kiongozi huyo wa Urusi ameonya, akiongeza kuwa vitendo kama hivyo vinachochea mbio za silaha, vitendo kama hivyo vinaongeza hatari ya makabiliano ya silaha.
Vladimir Putin ameweka wazi kwamba Urusi lazima iwe tayari kwa hali yoyote ile inayoweza kutokea, rais alisema, akiongeza kwamba vikosi vya jeshi la Urusi vinapaswa kutoa usalama wa kutegemewa kwa uhuru wa Urusi na maslahi ya taifa la Urusi. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imechapisha video kadhaa za mazoezi ya Ocean 2024. Ni meli zaidi ya 400 katika moja ya video zinazoendelea. Katika moja ya video hiyo zinaonekana meli zikifyatua makombora ya hatari sana ya Kalibr. Ziko kwenye maji zinarusha makombora, yaani ni hatari hatari na nusu. Hiyo video nije niiweke hapa separately. Hiyo video natafuta sehemu ya kuiweka hasa wana mizozo waione. Siku nyingi sana sijaweka video za namna hii, lakini pia hawa watu na video zao ni hatari sana. Mazoezi haya yanabainisha nini hasa? Nini kinachotokea katika mazoezi kama haya? Urusi ikishirikiana na China zinalenga kitu gani? Ni jambo la kusikitisha kwamba Irani haijatajwa. Irani ambayo mpaka leo hii, Irani ambayo mpaka muda huu ninapotoa taarifa hii imewekewa vikwazo. Inasemekana kwamba Marekani imeongeza vikwazo zaidi kwa Irani. Inasemekana kwamba nchi za Ulaya, yaani Ujerumani, Ufaransa, Uingereza kwa pamoja zimeweka vikwazo vikali sana kwa Irani. Lengo lao ni kuizuia Irani isisaidie Urusi kuipa makombora ya hatari sana ya Fateh na mengineyo. Kwa nini hawajiwekei vikwazo wao wenyewe kwa kutoa silaha za maangamizi kwa Ukraine? Wanamwekea tu Irani. Kuna jambo linaenda kutokea. Haya si mazoezi ya kawaida. Kuna jambo linaenda kutokea. Hii si hali ya kawaida. Hii si kitu ambayo imezoeleka. Hapana. Hii ni kitu ya next level. Hili ni jambo ambalo kwa kweli inaitwa frigate ya Admiral Golovko. Admiral Golovko ya Urusi imerusha makombora ya Kalibr. Frigate ya Admiral Golovko ya Urusi imerusha makombora ya Kalibr wakati wa mazoezi ya bahari ya 2024, yani Ocean 2024. Inarusha makombora ya hatari sana. Inaonekana ikifyatua kombora, kombora linaruka linaelekea angani, baadaye linaanza kuteremka taratibu kuelekea ardhini. Mazoezi ya wanamaji ambayo yanafanyika katika bahari ya Pasifiki yameingia katika hali nyingine. Wizara pia imechapisha video inayoonyesha kurushwa kwa kombora la kusafiri la Uragani. Uragani inarushwa kutoka mfumo wa pwani wa Bor wa Pacific Fleet na kombora la meli la Onyx kutoka kwenye mfumo wa kombora wa Bastion.